Wa Tanzania nao pia ambao wamepata fursa kuweza kuzungumza na ITV juu ya maoni yao kuhusiana na timu yetu ya taifa.
Kwanza mpaka sasa hivi ujue Taifa Star ni timu nzuri. Hata hii game ya juzi nilivyoangalia, ujue mwalimu pale anataka kuangalia wachezaji atakaoanza nao. Kwa maana hiyo walicheza vizuri, na pale kilichokuwa anatakiwa kuangaliwa zaidi si matokeo, kuangalia timu yetu inavyoelekea kwenye mashindano, jinsi itakavyocheza. Kwa maana hiyo mwalimu alikuwa amepanga mfumo ambao atawatumia wale wachezaji kucheza katika haya mashindano ya AFCON. Sasa katika mechi kama ya Egypt ile ndio nadhani ilikuwa kipimo tosha cha kuangalia tunaingiaje kwenye haya mashindano ya AFCON, au tumie mfumo gani na kwa wachezaji gani ili tupate matokeo yani. Ule mfumo ulikuwa sio mbaya sana kutokana na game plan ya mwalimu aliyokuwa nayo na wachezaji aliokuwa nao, sio mbaya sana, ila na uhakika tutakapoelekea kwenye hizi game kwa vyovyote atabadilisha tena baadhi ya wachezaji. Maanake hii game ya kwanza kama na Egypt ameangalia hao wachezaji kwamba huu mfumo unaotaka kuutumia hao wachezaji watanifaa. Sasa nadhani maana tunacheza tena game ya pili ya kirafiki, na uhakika atawapa wachezaji wengine tena nafasi kuwaangalia kutokana na mfumo atakaoutumia. Mimi na uhakika mpaka tutakapoingia kwenye mashindano atakuwa ameshapata mfumo gani tutumie na wachezaji gani muafaka ambao anatarajia kuwatumia kwenye mashindano ya AFCON.
Unaweza kukumbusha wananchi ulicheza Taifa Stars miaka ipi?
Mimi timu ya taifa nimecheza kuanzia mwaka 1996 mpaka 2002 ndipo nilipoachana na timu ya taifa nikiwa kama kapteni 2002 yani. Ndio nilipoachana na timu ya Taifa Stars. Klabu nimechezea Pan Africa, nimechezea Young Africa, baadaye nikaenda nje ya nchi kucheza Valley Professional South Africa, nimecheza Suri ya Oman, nimecheza Itifaki ya Qatar, baadaye nikaenda Light Star ya Shelisheli. Wakati huo ndio namalizia malizia mpira wangu, baadaye nikaja nikacheza kidogo Simba hapa, mwisho kabisa nikaja nikamalizia Twiga Sport Club ya Kinondoni, ndio nilivyoachana na mambo ya mpira. Baadaye nikawa nimejiingiza kwenye ukocha, sasa hivi ni nafundisha mpira.
Mimi nilifuatilizia ile mechi yote ile ya juzi na wale Egypt. Tatizo kubwa nimeona kama tunataka sana kujiami, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu kuna wakati tukiamua kucheza tulifanikiwa. Kesi alichukua mpira akampa Ulimwengu, akapiga pasi ile ambayo kama si kipa umahiri wake basi Samatta alikuwa anafunga goli. Kwa hiyo kuna wakati tukiamua kucheza tunafika vizuri tu golini. Na maana ndio kitu ambacho kizuri ninachokiona mimi kwamba tujiamini, tucheze mpira. Lakini tukicheza kama tukitaka ile tukimbie tu tukimbie, tutakuwa watumwa mpira, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanacheza wao pasi nyingi, kwa sababu sisi tulikuwa hatusogei sana, tulikuwa tuna nani sana nyuma. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatujui mwalimu mwenyewe anataka tucheze vipi, lakini cha msingi kama tutacheza tukiamua kujiamini tucheze, tunaweza.
Unafikiri mwalimu akaboreshe wapi jinsi ulivyoangalia mchezo mchezaji mmoja mmoja?
Mimi bwana, midfield kwa kweli sio kama Faisal sio mchezaji mzuri, lakini kwa mashindano anatakiwa kidogo mtu ambaye experience na strong. Huwezi kumweka Midimao na nani Faisal. Timu kwa kweli pale kati ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo kama unakuta watu wale watu sawa sawa kwa midfield ile tutapigwa goli nyingi.
Kwanza nafikiri siku zote mwalimu akichagua timu mara nyingi kuna vitu vinne kama vinne hivi anavizingatia. Umeelewa? Mwalimu kwanza anazingatia yeye kwanza ana kikosi cha aina gani. Umeelewa? Ana kikosi cha aina gani na anakwenda kukutana na watu wa aina gani. Kwa hiyo lazima azingatie ubora wa timu yake, lakini pia lazima azingatie ubora wa timu pinzani ambazo anaenda kukutana nazo. Kwa hiyo nikiangalia hasa hasa mwalimu Emmanuel Amunike vitu ambavyo amevizingatia wakati anachagua kikosi chake. Kwanza amezingatia mbinu ambayo ataenda kuitumia kwenye mashindano kulingana na ubora wa timu ambazo anaenda kukutana nazo, lakini pia tunasema pia amezingatia technicality, amezingatia ufundi kwa sababu mwisho wa siku utachagua mbinu, lakini pia lazima pia uzingatie ufundi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna wakati timu pia itahitajika kupata magoli, itahitajika kupata alama. Kwa hiyo hilo pia mwalimu anazingatia. Ukiacha hilo pia mwalimu lazima azingatie physical conditions za wachezaji, kwa maana utimamu wa mwili wa wachezaji, na ndio maana watu kama kina Shomari Kapombe waliachwa dakika za mwisho mwishoni. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo mwalimu anavizingatia wakati akichagua timu yake kuelekea kwenye mashindano.
Katika kipimo ambacho cha kwanza tulichoonyesha katika mechi dhidi ya Misri, so far So good, mimi naiona bado Stars ina nafasi kutokana na jinsi performance ilivyoonekana. Ukiangalia Misri ni timu ambayo ina intensity kubwa sana, lakini Stars waliweza kujua jinsi gani ya kuwatuliza na kuhimili zile pilika pilika zao za kuweza kutafuta mabao. Lakini pia hata Stars wenyewe walijaribu nafasi mbili tatu ambazo kama ingekuwa ni umakini basi ningeweza tukapata magoli. Ile inamaanisha nini? Ile inamaanisha kwamba Stars bado uwezo upo. Stars bado uwezo upo, wanachotakiwa ni kupata mtu wa saikolojia mzuri na mazoezi anayopewa. Uzuri wanafundishwa na mwalimu ambaye anajua fainali za mataifa Afrika, Emmanuel Amunike. Kwa hiyo tumpe nafasi mwalimu. Watanzania ni wazuri sana kuweza kuwakosoa walimu, lakini mtu aachie walimu wajue wanatengeneza timu ya aina gani ili tuweze kupata kile ambacho kinapata. Na mimi nafikiri kwa matokeo yale Stars anaingia kama timu ambayo tunaita underdog, lakini hii ni faida kwao. Utaona kama wengi watakuja kuichukulia kama nisema kupata matokeo afu akaenda kushtuka wanakosa matokeo, hiyo ni sehemu nyingine ambayo itatengeneza uhalisia mkubwa kwa Stars kuweza kuvuka mbele, na nafasi hiyo wanayo.
Ukiangalia Misri ambayo ni Egypt, wanasema walicheza sana kwa kurelax.
Whatever the case, tulicheza na Misri, walikuwa wamecheza kwa udogo, kwa nini hilo wangelisema kabla, lakini ndani ya mchezo kila kitu kimeonekana, waliocheza wameonekana. Ile ndo Misri na ilikuwa ina kocha pale yule Mexico. Kwa hiyo kila kitu kikiwa kimeonekana, ile ni Misri ambayo imecheza na Tanzania. Watu hawahesabu sijui hawakucheza kwa malengo gani, ile ndo testi watu wameiona. Tanzania imecheza na Misri na imefungwa goli 1-0. Rekodi zinaenda hivyo. Kwa hiyo na Tanzania nayo inaondoka na knowledge ile kama ile ni Misri. Kwetu sisi mechi ile ni kama kipimo cha kwenda kukutana na mtu kama Senegal, cha kwenda kukutana na mtu kama Kenya, cha kwenda kukutana na mtu kama zingine ambazo tuko nao kwenye kundi moja. Kwa hiyo ni mwisho wa siku kipimo kimeonekana, mwalimu amepata picha ubora wa timu yake, sasa anaenda kuyafanyia kazi yale zaidi. Tunaweza kukaa kuna mchezo mwingine wa kirafiki, tutaangalia pia maboresho yakoje. Kwa hiyo bado kazi ya kuendelea kuisuka timu itaendelea taratibu. Hapa ni jinsi gani watu wanatakiwa kuwa na nidhamu ya mchezo, ndio kitu kikubwa, na kuweza kushambulia, unashambulia wakati gani, ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo Stars mimi naona bado nafasi wanayo.
Kwa mechi ya juzi kwanza wanastahili sifa kwa sababu tumecheza na timu kubwa, ni timu bora Afrika tuliocheza nayo. Egypt ni timu nzuri, ila kwa mchezo tuliocheza nao mwalimu alienda na technical zake za kuweza kuwasoma na aweze kucheza. Ila kwa upande wangu kwenye dakika za 30 tulicheza vizuri, hata second half tulicheza vizuri, ila tu tunatakiwa tuendelee kutia nguvu kwenye, tusikize maelekezo ya mwalimu mazoezini ili waweze kufika pale ambapo malengo alipojiwekea mwalimu mwenyewe. Ila kusema kweli kundi letu ni gumu. Kundi ni gumu ambao tuna Senegal, tuna Algeria pamoja na Kenya. Ila mechi ya mwanzo kila mchezaji anatakiwa ajitolee, ajue kwamba hii ni final, kila game anocheza ni final ili tuweze kupata hata pointi 3. Najua mechi ni mlima mgumu sana kwa sababu ninaweza na timu ambayo ngumu. Senegal kila mtu anaijua, imequalified World Cup kwenye iliyofanyika Russia. Sasa ina maana kwamba tukaenda kucheza nao tujipange ili tuweze kufanya vizuri.
Unaonaje na mbinu ya mwalimu aliingia sana kama kudefense sana kupaki basi? Unafikiri ilikuwa nzuri kama ni mechi ya majaribio?
Ndio maana kila mwalimu anaangalia kila game ina principle zake. Ina maana ukicheza na timu bora ambayo kama Egypt lazima uende kwa discipline. Ila maana mwalimu yeye amecheza kwa nidhamu ili kuweza kupata ushindi. Ila kutokana kama wale Egypt ukifunguka unaweza ukapigwa hata 5. Ila kwa mimi kwa idea ya mwalimu nimekubali kwa sababu kacheza kutokana na timu na kawaheshimu wapinzani.